For decades, Garissa County has never been considered a farming area, partly due to the harsh climatic conditions characterized by long dry spells, hence the preference of residents to keep livestock. However, a group of women have diversified into crop farming.
Naye nianze maembe, tuko na maembe, mapera, ndimu ile kidogo kidogo ya kufinya chakula, tuko na melon, pia pilipili kwa hapa katikati.
Nalimanga shamba na nikilima huwa ninafaidika vizuri. Ingalau sina nguvu vile, kama ningesaidiwa ningekuwa mbele.
The green vegetation is a pale reflection of the challenges they have faced, such as breaking the predominant pastoralism practice and financial independence of women that has been frowned upon for decades.
Tosi najisaidia tu kwa sababu sahii hii si kubwa, lakini kama ningeshikwa mkono ningekuwa vizuri, ninge mbali. Lakini hii ni kidogo kidogo tu ya kujisaidia tu kifamilia.
Nonetheless, they have found security in numbers and taken advantage of the government's incentives for income generation.
Kupata anatusaidia sana kupita kusaidia nini, kulipa fees ya watoto na kusaidia kazi ya nyumbani. Sisi kina mama, unajua shida yetu ni mingi sana.
Their resilience has paid off with 7 active beehives and piped water from the ever-flowing River Tana to irrigate watermelons and mangoes on their farm.
Mambo ya kulima ni mambo mzuri sana. Sasa hii tuko na melon hapa. Sasa hii wakati ya Ramadhani napenda sana hiyo melon. Tukipeleka tunatarajia tutapata pesa mzuri ya kufaa watoto sikukuu na pia chakula ya Ramadhani. Lakini mtu amekaa nyumbani akiona hii kazi ni ngumu, hawezi faidika.
Garissa County residents had in the past shied away from crop farming, especially due to the rapid growth of the Mathenge weed that had colonized it, choking out any other vegetation.
Kipata na sisi tunatafuta pesa. Sisi wazazi tunalea na tunafundisha.
The group is urging the government to aid them in managing the weed that has adversely affected their social economic growth.